Usiku wa tuzo umefanikiwa kutoa tuzo mwamuzi bora. Tuzo hii inakupa hamasa kiasi gani? Pendo?
Hamasa ni kubwa kuliko ni venye nafikiria. Kwanza nimefurahi kama Pendo Njau, nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa mimi kwa kuibuka kidedea, kwa sababu kwa kushinda kwangu mimi sio kwamba ndo wenzangu sio kitu mbele ya kamati. Hapana, sisi sote mpaka umekuwa tumebaki tatu bora, ni kwamba sisi sote tulikuwa ni washindi na sisi sote tulikuwa tunaweza kufanya, yoyote anaweza kuibuka mshindi. Kwa mimi kuibuka mshindi, naona kabisa nilikuwa ninapaswa kwa sababu ya kazi ninazofanya na ueledi na usubutu wangu. So that's why nimekuwa mshindi.
Nini siri ya mafanikio yako Pendo? Tumeona leo ni miongoni mwa watu, asilimia kubwa ya watu wamefurahi baada ya kuona tena umepata tunzo kwa mara nyingine.
Amini kwamba watu wengi wanafuatilia sasa hivi ngumi na wanaona kazi zangu ulingoni na wanafurahia kazi zangu. Asilimia 99.9 ya Watanzania wanaona kazi zangu. Ndio maana unaona hata walivyosikia nimeshinda nyumbani, hapa ukumbini, mikoani, wamefurahi. Nimepata message nyingi kutoka nje ya nchi ambazo zimepostiwa na marafiki zangu ambazo wameona kumbe Pendo kashinda hivyo. So nashukuru Mwenyezi Mungu.
Na Pendo, ulijisikiaje mara baada ya jina lako kutajwa na watu ukumbini, walishikwa na shangwe, furaha, kukushangilia? Kwa upande wako binafsi ulijisikiaje?
Kusema kweli nilifurahi. Nilifurahi sana, yani kwa sababu kusema kweli ngumi na mpira, ngumi inafuata mpira. Kwa hiyo nilijua mtu wa mpira ndo atapata. So nilivyopata mimi nilishukuru.
Muulize siri ya rasta pamoja na misamba hiyo.
Siri ya rasta ni utunzaji. Baby anatunza vizuri, anatoa hela ya matunzo. Msamba ni mazoezi kutoka kwa Japhet Kaseba. Na tunzo hii ni kwa ajili yake kwa sababu yeye ndo amenifanya nimekuwa Pendo Njau. Bila Japhet Kaseba leo nisingeweza kusimama mbele ya kamera yako na kunifanyia interview, kwa sababu ningekuwa ni nani? Nisingekuwa mtu katika watu, lakini ningekuwa ni binadamu tu ambaye anajulikana na baba na mama na ndugu na familia na marafiki ambaye tutakuwa tuwapiga piga umbea mtaani. Lakini kwa sababu ya Japhet Kaseba leo nimeibuka kidedea na kupata tuzo hii.
Mwisho kabisa, pambano lipi ambalo unapenda kuwachezesha?
Mimi pambano lolote napenda kuchezesha, lakini sipendi kuchezesha mapambano ya watoto wa kike.
Na ndoto yako na ndoto.
Ndoto na mimi napenda mapambano makubwa na nimeshachezesha. Lakini ndoto yangu kabisa natamani siku moja nisimame pale Las Vegas niweze kuchezesha mechi. One day, yes. Sema nazeeka.
Shukrani sana.